Sana wananchi wote wa jimbo la Kinondoni. Nawashukuru hasa wale waliojitokeza siku ya tarehe 17 kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kwenda kuchagua mbunge wao, kuchagua mbunge ambaye wanaamini atashirikiana nao kuwaletea maendeleo. Kwa hili nasema nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kinondoni. Lakini pili, niwashukuru wadau wote walioshiriki katika zoezi hili, nikianza na wanausalama, viongozi wetu, vijana wetu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama kwa juhudi kubwa waliofanya kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa amani na usalama, kwa uhuru. Lakini pia niwashukuru Tume ya Uchaguzi kwa umakini waliouonyesha kuhakikisha tumefanya chaguzi zetu, tumemaliza salama. Naamini kwamba kila mtu atakuwa ameridhika ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini kushindwa ndio kawaida ya ushindani, kwamba tulipokuwa tumeanza mchakato huu lazima miongoni mwetu apatikane mmoja ambaye atapewa dhamana ya kwenda kuwawakilisha Watanzania, atapewa dhamana ya kushirikiana na Watanzania kuwaletea maendeleo. Lakini pia niwashukuru wanahabari kwa jitihada kubwa mlioifanya, na hasa kwangu binafsi, kwa sababu nilikuwa naongea kwenye mikutano ya hadhara na watu wachache ukilinganisha na idadi kubwa ya Watanzania. Japo mikutano ilikuwa inaonekana imejaa, lakini ukilinganisha na idadi ya wapiga kura, bado idadi iliyokuwa inakuja kwenye mikutano ni chache. Lakini kwa kutumia vyombo vyenu vya habari mmeweza kufikisha sera zangu, mmeweza kufikisha vipaumbele na dhamira yangu ya kuwatumikia wana Kinondoni. Naamini kwa msaada wenu imepelekea na mimi kupata nafasi hii. Lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu waliojitokeza takriban 12, na hii ni dalili ya kwamba nchi yetu imekomaa kwenye demokrasia. Vyama vilipata fursa kushiriki kwenye uchaguzi huu, wanachama kwa maana ya wagombea walipata fursa kushiriki. Wapo waliofanya kampeni za mikutano ya hadhara, kampeni za nyumba kwa nyumba, kampeni za kunadi kutumia vyombo vya habari. Kila mtu alishiriki kwenye uchaguzi huu kadiri alivyoona inafaa. Kwa hiyo wana Kinondoni walipata fursa ya kuchagua. Kama ingelikuwa kuna ufinyu wa wagombea, wangeminywa, wangekosa fursa ya kuchagua. Lakini kwa hiki kitendo cha kwamba vyama vyote vilishiriki, kwa hiyo kila mwana Kinondoni alipata chaguo, na ndio maana umeona kwenye matokeo vyama vyote karibu vimepata kura. Tunatofautiana idadi ya wingi, lakini hakuna chama kilichokosa kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu bali kwa uzito wa hali ya juu, nakushukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa baraka hii na kuonyesha imani kubwa sana kwangu, japokuwa si mkongwe sana kwenye chama. Nimeingia chama tarehe 4 Disemba 2017, lakini chama kikanipa ridhaa, kikaniamini kupeperusha bendera. Nawashukuru sana, hatimaye nimeshinda kwa kuwa waliniamini. Kwa hiyo niwashukuru sana chama changu cha Mapinduzi. Sambamba na hiyo niwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, na hasa watu ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba wao wana sifa nyingi zaidi za kugombea, lakini walijitoa kwa kadiri ya uwezo wao wote bila kujali, akiwepo kakaangu Idi Azani, kakaangu Tarimba na wengineo wanaofanana na yeye, waliniunga mkono, tulishirikiana usiku na mchana, hatimaye nimeshinda. Lakini bila kusahau kabisa nishukuru familia yangu kwa maana ya mama watoto, mke wangu Bi Fatma kanipa moyo sana, mama yangu mzazi, wote walikuwa wanashiriki kwenye mikutano, wanafamilia wote walishiriki kwenye mikutano, nao niwashukuru sana. Kama kuna mtu nitakuwa nimemsahau, basi achukue kwamba nawashukuru Watanzania wote, wana jimbo la Kinondoni wote kwa ushirikiano mkubwa. Mimi ninachowaahidi Ninachowaahidi ya kwamba nitashirikiana nao kuhakikisha tunabadilisha hali yetu, kwa sababu matatizo ya Kinondoni na yajua, na miongoni mwa matatizo makubwa kwanza ni jiji letu la Kinondoni, lazima tuliendeleze, tufanye mji wa kisasa wa Kinondoni. Lakini pili, tuna tatizo la ajira kwa vijana. Lakini tatu, tuna tatizo la mitaji kwa kina mama na vijana. Tuna tatizo la miundombinu ambayo inaingia kwenye kulitengeneza jiji letu. Sasa tuna matatizo kwa vijana wetu wa sanaa, tuna matatizo vijana wetu wa michezo. Haya yote niliyazungumza kwenye kampeni zangu na kwenda kuyafanyia kazi. Ambacho na wapa moyo ni kwamba nimepokelewa vizuri na watendaji wa serikali, kwa maana mawaziri, manaibu mawaziri, spika wa bunge, naibu spika. Naamini watanipa ushirikiano wa kutosha. Naamini nimefanya nao kampeni, wameona matatizo ya Kinondoni, sitaenda kuwasimulia. Naamini sasa kwa kushirikiano watakaonipa, bila shaka Kinondoni yetu mpya itapatikana.
Salama wote hapa na zoezi hili limekamilika tukilishuhudia live.
Shukrani sana. Na hongera sana.
Asante, asante sana.
Jumapili njema bwana. Asante sana.
Thank you. Hongera sana.
Kujua chanzo. Mimi natoa pole kwa familia na kuomba tu tuna subira wakati jeshi letu la polisi likiendelea kuangalia nini hasa kilichotokea.
Hongera sana. Nataka tuliamshe basi.
Taarifa za awali ni kwamba binti yule alikuwa kwenye safari yake na hakuwa sehemu ya maandamano. Kwa nayo matumaini ya kwamba angalau tuweze kubaini chanzo ni nini na basi tutaweza kuchukuliwa stahiki kwa wale wanaoweza kuhusika. Lakini mwisho tu kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuendelee kudumisha amani. Amani ndio msingi wa kila kitu.
Tofauti ya kwanza, tulifanya kazi na Mtulia akiwa ni mbunge ambaye hana serikali, na sisi tulifanya kazi kama mimi binafsi nilifanya kazi kama mkuu wa wilaya na mbunge, kwa sababu rais wangu hana mbunge.
Hivi vyama vya siasa tutafanya siasa zetu, lakini mwisho wa siku tutatakiwa kujenga maisha yetu, kuwa na maji, kuwa na umeme, kuwa na barabara, kuwa na madawa hospitalini. Ni vitu vya msingi sana kuvitazama hivyo kuliko utofauti wa vyama vyetu. Tumpe mshirikiano mbunge aliyeteuliwa ambaye atakwenda kuapa hivi karibuni, na tulete maendeleo ambayo kweli wananchi wanahitaji kuliko hata vyama vya siasa.
Kwa hiyo kazi zote ilibidi nizifanye na kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Lakini la pili, tofauti itakayokuwepo sasa ni Mtulia ambaye anatokana na chama kinachoongoza nchi, Mtulia anayetokana na serikali inayoongoza nchi. Kwa hiyo ni Mtulia atakayekuwa na uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kushawishi, atakayekuwa una uwezo wa kutoa ahadi zinazotekelezeka, kwa sababu ahadi zote ziko kwenye ilani.
Mimi nina furaha kuliko watu wote kwenye mkoa. Mimi na furaha nafikiri kuliko watu wote kwenye mkoa.
Kwa hiyo tutampa ushirikiano mkubwa na tuna imani yale aliyoyaahidi wananchi watayaona na atayatekeleza.
Kwa sababu moja, fanya chama cha na tunaamini serikali.